Yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu, siwaoni marafiki sasa wamekuwa.
Tulia. Mimi ndo najua kodi za muda. Wewe unataka kuingia haraka, unajua kodi za ndani? Haya, kwa mfano ndani kuna mbwa mkali au mtu kakaa na bastola katega hivi anataka kukushoot. Utakufa vibaya. Bolingo, kuwa mtulivu katika mission kama hizi. Unaleta mapepe. Eh? Sikiliza sasa. Tulitaka tuje jana usiku. Kwa kodi alizonipa jana mzee, nilitakiwa tujitumuue jana. Lakini mazingira yakakataa. Sisi tutoka vijijini kwetu Morogoro tunajua tunakuwa na mizimu yetu inatuamsha. Umeelewa bwana? Sasa wewe wazungu wanasemaje? Kulu kuba biuku, yani utulie. Kaa kwa silencer. Twende hapa tukamminye. Tunamfinya ila mimi sijabeba chochote. Unaona nini hapa?
Silaha. Mimi nitakufaje kufa? Mimi sifi mjomba. Sasa umeona? Umeona?
Safi.
Kichwa.
Nachokupendea kwamba uko makini, uko active. Sasa hili jambo ni serious. Yale mastani matani yetu yote pembeni. Tukifika ndani tunamuua kinyamsisi.
Bila kuchelewa sasa.
Natangulia mimi, nisikilizie.
Hapo bado.
Njoo mdogo mdogo. Hey, hey, why? Why me? Why? Tujaje kuua sisi? Au wewe umekuja kuua eh? Bolingo, wewe ulisema hata kabarafu. Hey! Kuna ice cream hapo. Eh? Au wewe kama walinzi wa baba Masai wale. Bolingo.
Wewe Tamara. Hebu njoo. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko zangu tu hapo nimekaa nachezea simu.
Hapo. Unanidanganya, si ndio?
Hapana.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi?
Dada, nilikuwa zangu hapo nyuma nimekaa.
Tamara. Umekuwa sasa, si ndio? Umekuwa mpaka unaweza kufanya vitu vyako mwenyewe ambavyo unaona ni sawa yani. Si eti? Mimi sikukatazi wewe kufanya mambo yako. Na wala sikuingilii kabisa kwenye maisha yako. Ila kumbuka hivyo unavyovifanya, hizo pitapita zako ambazo unaona wewe ukipita unaona ni sawa. Angalia, kuna watu unaokutana nao tofauti tofauti huko. Humjui mbaya wako, humjui mzuri wako. Angalia mimi sasa hivi dada yako maisha nayoishi. Unaishi napenda? Nina kasoro gani mimi? Kwa nini naishi hivi? Unajua mimi nafanya kazi gani mpaka wewe ule? Unajua napata wapi hela? Naumiza kichwa kiasi gani kwa ajili yako? Alafu leo unakuja kufanya vitu tu, yani unachukulia kawaida tu.
Vipi? Ndio kawaida yako. Unakuwa lesi hivi, unjishikilie. Wewe unakuwa unawahi wapi? Unajua kama kuna ukuta? Eh? Sasa Bolingo, wewe kilichokufanya ukimbie pale ni nini?
Kula mtindi wewe. Sikiliza nikwambie, michongo yako sitaki tena.
Mwisho leo. Unajua unajilegeza sana wewe.
Wewe Bolingo mtu umeenda hewani, mbavu kubwa eh? Cheki hizo nini sijui hizo ulizosema hizo party sijui nini na nini. Umeshindwa pale kujisubscribe sijui kujisubscribe nini. Unajitoa milioni 2 2 days unaiacha.
Sitaki hela. Kwa hii michongo unaonipa. Yaani maana yake kwanza nikikudiscuss na kuona kabisa una vielementi fulani za ushirikina hivi. Afu kule nimekushtukia ulikuwa unataka kunitoa kafara. Maana uliniambia mchongo kwenda kuua, afu nakuta kijitu kimevaa kaniki nyekundu na nyeusi hivi. Una malengo gani na mimi?
Kupa wapi huko? Mimi. Kwa mimi nimekuwa mchawi leo hii. Rafiki yako wa damu.
Nianza kukushikia muda.
Sasa sikiliza. Wewe kale kajitu kafupi kwanza kamekushinda nini? Unga kachukua, unga kakamata, unga kanyonga hivi. Michongo kama hii siku nyingine sikupi. Bora ningempa Ndesa kwa sababu wewe umejilegeza legeza. Wewe mtu umejazia jazia. Uko fresh. Alafu Bolingo kama wewe umeshindwa wanaume sasa wa kumminya yule tu kamuua. Ule ni wanaume gentleman. Haya na huku chini nako hujasafisha. Yaani huku hujasafisha alafu kujua nako unashindwa. Utakuwa mwanaume gani? Au tukupe jina la Mama Ashura.
Wa kwanza kukimbia nani?
Eh?
Wa kwanza kukimbia nani? Wewe si ndio umenipa uoga?
Hata kama.
Kwa sababu mimi nilikuwa nishachomoa kichuma tu. Alonipa uoga nani? Nani? Nani?
Kuona unataka uwe kama mimi, si ndio? Sasa kama unataka kuwa kama mimi, itafute hii staili ambayo nimeishi mimi dada yako ukiwa kwenye mikono mingine, sio kwangu. Labda nikwambie kitu. Kwa hapa tulipofikia, mimi na wewe tushashindwana.
Dada, usifikie huko. Mimi sitaki kurudi nyumbani. Wewe mwenyewe unajua hali halisi ya kule nilipotoka. Dada, kuanzia sasa hivi chochote kile utakachokisema nitakusikiliza. Dada, naomba unisamehe. Yaani hapa kipindi unaongea, yaani ameniingia. Kweli sitorudia tena. Sitokuletea ujeuri.
Una uhakika utorudia?
Kweli dada, sitorudia.
Ukija ukirudia,
Hapana, haiwezi kujirudia tena. Naomba unisamehe.
usinidanganye, mimi nishapita huko.
Kweli dada, mimi nakwambia kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa, siwezi tena kufanya yale mambo, si mara nimefanya hivi, hapana. Nitakusikiliza. Dada, nisamehe.
Basi sawa, nimekuelewa. Nenda ndani kafanya shughuli zako.
Ah, sawa, nisamehe kidogo.
Mimi kuna kitu nataka niende
Twende wote huko sasa.
Taratibu sio kaniangusha.
Mbwa Coco Beach. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo sitaki chochote na wewe. Tupige story tu. Usiniletee michongo, michongo yote sitaki na wewe. Umenielewa ndugu yangu? Sitaki chochote na wewe.
Kwa hiyo milioni 2 huitaki. Unanikataa, si ndio? Mchongo wangu unaukataa, si ndio? Eh? Ai, nacheka nalazimisha furaha, lakini moyoni najua mimi nini kinachofanya nafukuta moyo. Bolingo unakuaje wewe ndugu yangu? Mbona ukuwa hivyo huko zamani? Mimi naamini tu anayekutia kichwa ndo anakuharibu. Huko nyuma ukuwa hivyo. Bolingo alikuwa mtu safi wewe.
Mimi nishakataa madili na wewe. Sitaki chochote kwa sababu wewe na kuona kabisa hauna lolote na mimi, una nia nzuri. Sikiliza nikwambie, mimi sio kama boya, sio kama kale nilikaogopa. Sikakuogopa hata kidogo. Kwa sababu najua kabisa Kongo kale kajitu kafupi ni supu. Unajua kusikia supu ya Mamolo ndo kale. Kwa hiyo sikaogopa, ila yale mashuka mashuka na zile kaniki nyekundu ndo kamenitisha. Pale ana bahati. Sasa sitaki story na wewe tena. Anaanza kutishana tishana.
Katoto kamenishtua.
Maana hapa naanza kujisikia yani kama nikalale.
Sasa sikia. Mimi tumboni naona kuna chemka kama nimebandika chai. Sasa nikatumzishe mwili, tutaonana baadaye. Wewe naona una maneno mengi, mshakuwa kama muuza kahawa, mimi siwezani na wewe.
Unaenda kuchemsha chai twende wote basi tukanywe. Wewe siendi na wewe. Mimi siendi na wewe, napita huko.
Ehe. Afadhali nimekukuta hapo. Simama hapo hapo. Hivi wewe unataka kuniua mimi? Ah, niue. Niue haraka sana. Eti unataka kumuua Mpenda. Wewe unajua Mpenda ni nani? Wananijua mtaani hapa. Mpenda kama mimi ni nani? Eh? Tena ukirudia tena nitakufanya kama nilichomfanya mwanangu Maluka. Tena Maluka, pata picha, ni mtoto wangu, ni damu yangu. Wewe nitakufanyaje? Mpuzi mkubwa sana wewe.
Mbwa kasoro mkia. Wewe unajua vizuri. Unanijua? Nitakuja nikuue mtoto.
Mama mpenda mpenda sifa. Yaani katika mama hapa mtaani na wakubali ni wewe. Angesema oh, basi hapa kiongozi tumpate kama Mama Samia, mimi ningekuchagua wewe kwenye masuala ya uongozi. Alionifanya mimi ni akelege yote haya ni Bolingo. Bolingo kaniambia twende pale getini kwa Mpenda, wewe utakuwa unaangalia watu hivi. Geti lake si la marumaru. Sasa mimi nilivyokuja ndio hivyo, hamna kingine, Bolingo.
Boringo eh? Boringo, sasa sikiliza.
Nangai.
Nakupa angalizo tena kwa mara nyingine. Maluka ni damu yangu mimi. Nimemfanya vile. Pata picha mpuzi wewe. Nitakufanyaje? Haya, tambaa kama mbuzi. Tambaa huko.
Umekuja umefura namna hiyo, kisa nini?
Bibi, huyo mjukuu wako Mugisha anaingia kwenye 18 zangu. Eti Mugisha leo hii anakuja kunichimbia mkwaya nyumbani kwangu mimi, eti nitoke nyumba yangu auze nyumba yangu. Kweli bibi? Eh? Inakuja hiyo? Inakuja. Alafu haitoshi. Kaenda kwa vijana, kaenda kwa kodi eti waniue mimi. Eti waniue mimi. Waniue nimuue huyo Mugisha. Bibi unanifahamu. Ongea na mjukuu wako. Utakuja kuokota maiti hapa sasa hizi.
Kamgisha namjua vizuri na wewe nakufahamu vilivyo. Mwenye shida sio Kamgisha, mwenye matatizo sio Kamgisha, mwenye matatizo ni wewe. Mwenye tamaa ya mali ndio mwenye shida, ndio mwenye matatizo.
Kumbe bibi naye kumbe una upendeleo. Nilikuona wewe kizee muda mrefu kwamba kumbe una upendeleo wa hali ya juu. Kumbe nimeelewa sasa hivi. Nilijua kipenzi chako ni mjukuu wa kike, kumbe mjukuu wa kiume. Wewe bibi, kwa nini kwanza mmoja unaishi mpaka sasa hivi? Wewe bibi, wewe ni kichawi wewe. Nilishakuwa na wasiwasi bibi, wewe ni mchawi. Na ndio maana mpaka sasa hivi watu wanadai wewe bado upo. Sasa sikiliza bibi. Kwanza kwani bibi yangu sife, niuza hii nyumba. Nikiangalia hii nyumba na ya kakangu haifanani kabisa. Nyumba yako ya kuuza milioni 60, 80, alafu unakaa kikongwe kama wewe. Kweli jamani, bibi nakuja hiyo? Eh? Kwanza mimi mwenyewe kwanza mwenyewe sikupendi. Na vile sikupendi na kuombea kifo. Kufa bibi, nichukue nyumba hii. Na ndio unijue vizuri kama mimi napenda mali kweli. Naishije wewe bibi, wewe mtu mzima wewe?
Mchimba kisima uingia mwenyewe. Muone. Lo! Mjukuu gani wewe? Wewe mjukuu kuniombea mimi nife? Unaniombea mimi nife urithi eh? Baada ya kutafuta mali zako unategemea mali za urithi. Eh? Alafu Kamgisha na matatizo gani? Hana matatizo yote Kamgisha, mimi nakwambia. Eh? Wewe ndio mwenye shida, mwenye tamaa ya mali. Na hizo tamaa za mali hizo zitakuua. Bora ungefuata hiyo jina lako la Mpenda, lakini wewe jina la Mpenda, lakini wewe sio Mpenda. Wewe ni mchuki. Manake huna upendo wowote. Ungenipenda mimi bibi yako.
Ya.
Cha uvivu. Wewe nikifa utapata shida sana. Niombee sana nina uhai mrefu. Yaani mimi nikajua muda huu utakuwa ushapelekea mafundi kule chakula wale. Yaani ndio kwanza unatoa vyombo uoshe. Kweli? Sasa watakula saa ngapi? Eh? Yaani wewe bwana wewe. Karibu sana eh? Huyu ni mgeni. Sawa.
Siwezi.
Samahani mara moja. Kwema.
Kwema vipi?
Nafurahi sana huenda leo mguu wangu utakuwa umebarikiwa. Najua unafahamu kinachoendelea kati yangu mimi na Vivian. Hivyo nimemjaribu kumtafuta sana Vivian, sijabahatika kuonana naye. Kwa sababu unajua sana huenda unaweza kuonana na Vivian. Nilikuwa naomba unisaidie kitu hichi. Mwambie Vivian anisamehe sana. Sana nisamehe. Kwa sababu sasa hivi hata kwenye familia yangu kuna migogoro. Mimi na mke wangu hatuko sawa kabisa. Nilikuwa naomba unisaidie kwenye hilo.
Oh. Migogoro sio? Saizi ndo najua kuwa kuna migogoro baada ya kuhitilafiana na mkeo. Hivi kuna watu wengine mbona mnakuwa mnajisababishia matatizo yenyewe wenyewe? Baadaye mje kusema oh, mke wangu malaya na wanaume wengi. Aliyakuwa nyinyi hamjui vitu mnavyovifanya.
Siawezi. Mimi sipo kwa ajili ya kuendesha migogoro tena. Nataka unisaidie migogoro iishe.
Sawa? Ngoja tuone kinyonga anavyobadilika. Una lingine?
Hapana.
Haya, sawa.
Nashukuru sana.
Karibu. Utembelee hizi ndani. Karibu. Karibu. Yaani be free, kuwa na amani. Sawa. Sitaki mambo ya huzuni, sijui nini na nini. Hapa usi ndani. Kama nilivyokuambia. Sawa, karibu sana. Karibu. Alafu hebu ongea na Tatu bwana. Vipi kuhusu ombi langu lile? Maana nazungurusha sasa, muda unaenda. Jibu lenye hatoi. Eh? Kumbe bwana brother anauliza vipi? Sawa. Mimi nampenda yule mtu, sijui kanipa nini yule Tatu. Tatu. Yule kweli Tatu katatuka. See? Acha kabisa. Mwambie bwana. Alafu kingine unamwona huyu mgeni. Naomba uwe naye karibu, umpe furaha. Ya, kwa sababu mazingira niliyomkuta nayo sio mazuri. Umenielewa? Sawa. Nakukubali, fanya hivyo. Sawa.
Mugisha mimi, lakini lengo la kukuita hapa ni kuhusu huyo ndugu yako Mpenda. Hivi sijui akili zake ziko sawa, sijui zimeruka, sijui roho mbaya, yaani nashindwa kumweka nimweke fungu gani. Kaja hapa mimi na maneno mazito mazito. Kwanza kaniambia mmezozana, ulienda kwake sijui nini na nini, mmegombana gombana nini huko. Kwa hiyo wewe umemwahidi kumpelekea majambazi wamuue.
Mimi nitake kumuua yeye? Ana nini yule? Ehe.
Haya, baada ya mimi kumpa vipande vyake, kwa sababu si ninamuelewa, nikampa maneno yake ya kumtosha, kanigeuzia kibao, kaanza kunichamba mimi kwamba we mchawi, utashirikianaje na mtoto wa kiume yule? Badala ya kushirikiana na mimi wa kike, unapendana, unampenda sana yule nani kakaangu nani Mgisha, ndio naye unapatana naye sana kuliko mimi. Kwa nini unapatana sana naye? Wewe utakuwa mchawi tu mwanga wewe. Alafu unakaaje kwenye nyumba nzuri namna hii, nzuri, nyumba ya thamani kubwa namna hii, karibu milioni 60 70, basi kufa ili mimi nirithi nyumba hii. Eh? Haya maneno ya kuniambia mimi kama bibi yake, kuniombea nife. Watu wanaomba bibi zao wakae umri mrefu, wacheke nao, wacheze nao, lakini sio mimi wakucheka na mjukuu wangu analetea maneno ya kashfa hii. Mtu hata kama utakufa hata siku si zako, kwa sababu ya maneno yanakuchoma, mwisho mtu unakufa. Sasa mimi kwa upande wangu, ninachokuomba na ninachotaka, wewe ni mkubwa sasa, jitahidi kwa namna uwezavyo, tumia hekima, busara, mlimalize hili jambo kwa usalama, kwa amani. Mimi makelele sipendi.
Ah, bi mkubwa bwana. Hivi
Unajua tu tabia ya nani Mpenda. Tokea utoto wake, si ndivyo alivyo vile. Tokea zamani yeye kitu pesa. Sehemu yenye pesa, yeye ndio kwenye urafiki na pesa. Kinyume cha hapo yeye wala mtagombana. Tatizo kubwa lilikuwa katika baada ya kuuza ile nyumba ya marehemu kaka. Akaniambia kabisa, bwana, ile nyumba tuiuze, sijui tufanye nini na nini, basi nikishaiuza ile hela mimi nitaenda lazima nikupe. Nikamwambia sawa, uza. Alivyouza ile hela sijaiona mpaka hii leo. Na hii kisa cha kuja hapa kwako, baada ya mimi kwenda kudai, anakuja analalamika, analeta tu maneno yale, ni maneno ya uzushi, kwa sababu mimi nadai mimi nimuue yule na nini?
Ah, mpaka namuogopa. Kumbe kauza alafu hela yote kaitia ndani yeye.
Oh. Kauza na hela yote anayo, senti tano hajanipa mimi. Na mimi sikubali. Katika hili, ile hela atanipa tu.
Makubwa.
Kumbuka hata kipindi kile mimi nilimfuata tu kwenda kumwambia bwana, sasa mimi nataka kuoa. Alileta maneno chungu mzima mtaani. Wewe una nini wewe? Wewe unaoa tu. Utampa nini huyu mwanamke? Kazi una. Ameongea, ameongea. Mpaka mimi nikanamtizama. Kwa hiyo sasa hivi anafikiria hizi pesa hizi ninazozitaka mimi ni nikaoe. Kumbe mimi wala sina shida kuoa. Lakini mimi sijawahi kudhulumiwa na mwanamke, zile pesa zangu lazima atanipa tu.
Ni kweli hiyo ni haki yako. Yule kaka alikuwa kaka yenu wote, kwa hiyo urithi wote lazima muupate. Ila yeye tamaa yake imemzidi.
Kweli.
Na tamaa wanasema watu mbaya, unaweza hata ukaua, na kweli anaweza akaja akakuua. Sasa mimi nikushauri kitu kimoja, wewe mtu mzima sasa mkubwa, usifate ujinga wake na upumbavu wake. Jaribu kukaa naye mkalimaliza hili jambo kwa amani. Mimi ndo nachoomba hicho, mlimalize kwa amani, muishi kwa amani.
Sawa sawa, hata mimi ndo nachokitaka hivyo hivyo.
Hai. Habari ya saizi? Za saizi.
Kwani kuna haja kuitikia salamu yako?
Sasa yani ndio usiitikie mimi nimekusalimia? Au una wivu na lugha yangu kwa sababu nimekusalimia Kiingereza? Afu unajiona saizi wewe?
Sawa. Salama.
Kwani ungeitikia tangu mwanzo ungepungua nini? Sasa tuachane na hayo yote. Kama unavyojua na kielimu elimu fulani hivi nimesomea kuhusu watu wafupi. Kwa hiyo wakati nakuja hivi nilivyokuangalia tu huku kwenye mgongo huku nyuma, nikajua ubongo wa nyuma ufanye kazi. Umegubikwa na wimbi zito la mawazo na umejaa maji. Nikasema nikupotezee. Roho na nafsi kaniambia achana naye, mpuuzie. Roho Mtakatifu akaniambia ondoka. Roho Mtakashari akanirudisha. Nikapita pa, narudi na kuangalia kwenye macho, hauna nuru na matatizo. Hivi kabisa mimi semeni nipite hapa, nikuone wewe uko sawa sawa, nikuache. Je, ukifa hapa si watasema Semeni alipita hapa akamwacha. Sasa kwa upole tu, kabla sijaamua kukuminya, niambie bwana, nini kinakusumbua? Hata nywele zako zinaelezea una matatizo.
Kiukweli namtafuta Fisara.
Sara, Sara, Sara. Kwani kakapotea?
Tangu atoke msibani hatujamuona tena.
Au mlimfukuza kwa sababu ya vijimali vya nanilio vya marehemu?
Hapo sasa mimi sijui.
Alafu yule nanili yule Sara yule kalikuwa kama malaya malaya, usikute kako kwa mwanaume. Wewe usinitolee vimacho hivyo.
Umekosa kuongea sio?
Unaaka hapa kama kwa kwangu akacha kutunza siri.
Ninacho ila sio kama wewe mbea.
Hauna kakadude. Mimi mwenzako ninako, na ndio maana hujasikia kuhusu story yote ya Mama Fau kwamba kafumaniwa jana na kabondwa. Sijasema mimi. Sasa twende. Sema. Sasa unatangulia wewe ndio unaipajua. Ah, na migaili sasa tufanye.
Hivyo jamani, sio kwenye mchezo.
Nibembeleze.
Twende bwana.
Tangulia nionege nyashi. Nyashi.
Jamani, huyo mtu gani anayegonga mlango wangu?
Mwenyewe umeona umepata sio eh? Haya, umenenepa. Umeongezewa mihela? Hebu niambie sasa. Mwenyewe uko unajiona umepata sio? Yule mimi bibi yangu hawezi kunificha jambo lolote. Haya, umeenda umezungumza maneno chungu mzima. Mimi hapa sijatoka manundu wala nini. Mzima wa afya. Mwangalie kwanza. Usinitolee mimacho tu hapa. Nipe hela yangu. Unajua mimi kilichonileta. Mimi sijawahi kudhulumiwa. Nishawahi kukwambia mwanamke hajawahi kunidhulumu na wala hatanidhulumu. Nataka pesa yangu mimi. Ndicho kilichonileta.
Umemaliza? Tena jiangalie wewe na huyo bibi yako. Mtaingia kwenye 18 zangu. Nitawamaliza. Unanijua mimi Mpenda sijawahi kushindwa na kitu. Kaa na hilo.
Alikimbia nini huyu? Hiyo ndo fadhila ya chura hiyo. Ipo dawa yake.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu future yangu. Maumivu, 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 maumivu.